Kocha wa makipa Idi Abubakari ameongozana na Tepsi Evans na tunakwenda kuanza na coach. Coach Idi, karibu sana.
Asante.
Wanahabari wanasubiri kusikia kwa kifupi maandalizi yenu yakoje kuelekea mchezo dhidi ya Tanzania Prison.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tupo salama mpaka siku ya leo. Vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama session yetu ya leo kwa ajili ya mchezo wetu wa hapo kesho na Prison. Umuhimu wa mchezo unajulikana kwamba nini malengo yetu na nini ambacho tumekitarajia kwenye msimu huu mpaka sasa hivi kwa kumaliza katika nafasi gani, lakini vile vile tunaingia kwa tahadhari kubwa kuwaheshimu Prison katika nafasi waliopo, na wao tunajua nini wanachokihitaji. Kwa hiyo tunategemea kwamba mchezo utakuwa mgumu na mchezo utakuwa mzuri wenye ushindani. Yote kwa yote tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuchukua pointi tatu.
Asante mwalimu, nawakaribisha sasa wanahabari kwa ajili ya maswali kwake.
Kama sisi kama Azam FC na technical bench na wachezaji kwa ujumla, hatusemi kwamba tunaenda kucheza mechi rahisi. Tunawaheshimu Prison na ili tupate pointi tatu lazima tukapambane. Haiwezekani kwamba pale tukaenda rahisi tu tukapata pointi tatu, na tunajua mchezo utakuwa mgumu. Tumemaliza mchezo wetu na Mbeya Kwanza. Sababu kubwa iliyotufanyisha tupate pointi tatu kwa Mbeya Kwanza, tuliwaheshimu kama timu ambayo inakuja kupambana nao, kuna kitu anatafuta na sisi kuna kitu tunatafuta. Mwisho wa siku sisi tulikuwa bora zaidi tukapata pointi tatu. Tunaingia katika mchezo huu kwa staili ile ile, tunamheshimu mpinzani kwa kupambana naye ili kupata pointi tatu. Utofauti mkubwa utakuwepo pale tulikuwa tunacheza mechi kipindi kile, kila mtu ana uhakika wa mechi za mbele ni nyingi. Kwa hiyo tulipata pointi away, kweli tulicheza vizuri, tulikuwepo bora, tukawafunga Prison goli 4, lakini hatuwezi kuchukulia ile tumemfunga Prison goli 4 na tukamwekea urahisi katika mchezo huu. Hatuwezi hata kufanya kitu hiko hata siku moja. Na ndio maana tumefanya mazoezi tokea tulipomaliza mechi na Mbeya Kwanza kwa kuikabili Prison. Kwa hiyo yote kwa yote nasema kwamba tunaingia kupambana kwa ajili ya pointi tatu. Kitu kikubwa kwanza kwenye mpira kuna mambo mengi sana. Unaweza mchezaji kama hivyo unavyosema akaumia mazoezini au mchezaji akawa na matatizo ya kifamilia. Hapo nyuma alipata kidogo matatizo, lakini hapa tulipofanya naye mazoezi yuko vizuri kabisa, na nadhani wapenzi wanampenda Ajibu watamuona katika mchezo huu.
Bonus question.
Kwanza toka mwanzo tulipokuwa tunacheza tulikuwa na malengo katika nafasi fulani ambayo nafasi yetu tulikuwa na sisi tuwe kule juu top, nafasi ya kwanza, ya pili zilikuwa ni nafasi muhimu kweli kwetu, lakini malengo yetu hayakuwa hapo, na tukasema sisi kila mwaka huwa tunashiriki mashindano ya kimataifa na target yetu kwa mashindano ya kimataifa, lakini yote kwa yote tulikuwa tumwangalie Namungo wala tumwangalie Geita wala tumwangalie Coast wala nani. Tunaangalia sisi kama sisi Azam FC tumejipanga vipi ili kuwakabili wapinzani wetu ambao walikuwepo, kwa sababu ukitoa mechi hiyo tunaenda kucheza Dodoma, mechi ngumu vile vile, na tunamaliza na Biashara. Wote hawa wanahitaji pointi na wapo katika nafasi. Kwa hiyo tukisema kwamba labda tuangalie kwamba labda Namungo apoteze au Prison apoteze, tutakuwa tumejipoteza sisi wenyewe. Sisi Azam FC kama Azam FC na technical bench tunaangalia mchezo wetu husika, nini tumejipanga na malengo yetu yako wapi.